Antoine Griezmann weka mpira ule, umefika kwake Simeone. Julian Alvarez! Mapema mapema nilikuambia hatari ya Julian Alvarez. Amemnyanyua Diego Simeone El Cholo. Tazama, ulipigwa mpira mrefu na Joao Black, akaucheza kwa kichwa vyema kabisa ule, akiwa katika nafasi nzuri sana. Antoine Griezmann akauweka upande wa pili, Simeone akiudokoa vyema kabisa Julian Alvarez. What a touch and what a finish kwa namna ambavyo alikwenda kumalizia. Jambo zuri linamaliziwa kwa uzuri, lakini jambo zuri linamaliziwa kwa utamu wa uzuri wake. Ndivyo ambavyo amefanya. Pasi nzuri sana ile Griezmann akicheza, lakini Simeone akiseti vyema sana, kazi nzuri akienda kumalizia Julian Alvarez. Bao la kwanza wakiwa wametangulia wenyeji Atletico Madrid. Na mali ile sasa, Conor Gallagher ametafutwa katika njia, anao mpira yeye Conor Gallagher amecheza Sorloth! Conor Gallagher akamtafuta Sorloth vyema sana. What a finish! Ni miongoni mwa wachezaji ambao utawategemea mara zote katika maeneo kama yale, na ndicho ambacho amekifanya Sorloth, akienda kumalizia tu kazi nzuri ambayo ilikuwa imefanywa na Conor Gallagher. Sasa swali ni kama goli hili itaendelea kustand ama itakuwaje? Acha tusubiri VAR itatuambia nini. 11 hii leo. Cheza mpira juu juu sasa. Gonga kwa uzuri wote kamba. Bonge moja la bao. Robert Lewandowski anawaambia twendeni, kazi nzuri sana ile. Mkongwe Robert Lewandowski aliipoza mali vizuri mno na kumtazama Joao Black. Tazama safari ilivyokuwa. Igo Martinez alimtazama vyema, tazama, aliweka mpira akaupoza katika pakacha ukakaa. Hii hapo aliweka kwenye pakacha na ukakaa vyema, ulipokaa chini tu ndipo nini. Hii hapa ni nyumbani. Haya, gonga mpira amekwenda kutumbukiza katika wavu. Nyota ambaye ameingia kipindi cha pili, Ferran Torres. Wakati nikiwa naeleza kama matokeo yatasalia hivi itakuwa Barcelona wapoteza mara mbili mfululizo. Lakini Jules Kounde alishusha mali vizuri sana ile, lakini Rafinha akaucheza mpira ule ambao alikwenda kuotea vizuri Ferran Torres, mpira ambao ulikwenda kukunjwa vyema sana na Rafinha. Hii itakuwa ni assist yake ya 8. Rafinha, tazama, alikunja mali vizuri sana lakini akaenda kumalizia Ferran Torres. Wow. Just wow. Alibaki akiwa anahangaika kweli kweli, kile amechagua kucheza na Pedri. Pedri ametishia Lamine Yamal. Haya, Lamine Yamal! Mtoto wa Kiafrika anayefanya maajabu barani Ulaya. Kazi alianza katika michuano ya Euro. Joao Black ni kama haamini, anashangaa huyu ni Messi, lakini ni Lamine Yamal huyo, sio Lionel Messi la Puga huyo akiwa ameifanya. Tazama hii, alitafutwa na Pedri. Touch ya kwanza ilikuwa nzuri, akamuona Joao Black ni kama amezegea zegea hivi upande mwingine, akaupeleka mpira ambao ulikutana na mguso wa Machinga Reinildo na ulikwenda moja kwa moja kukwama katika wavu. Wote kamba. Bao lake la 6 msimu huu Lamine Yamal, na linakwenda kurejesha matumaini ya FC Barcelona kuondoka na alama 3 katika mchezo huu, mchezo ambao imewabidi kufanya kazi ya ziada kubadili matokeo. Wamepindua meza kibabe. Hansi Flick amefurahi, sio yeye tu, bila shaka hata mashabiki walioko uwanjani watakuwa wamefurahi mno. Pasi hiyo Marcos Llorente. Haya, makosa sasa amechukua Ferran Torres. Ferran Torres! Hansi Flick amefurahi makosa walioyafanya wenyewe Atletico Madrid. Marcos Llorente ni kama amempa zawadi Ferran Torres. Ferran amewanyanyua wa Katalunya wote. Joao Black nahodha, mikono katika kiu. Tazama hapa, Marcos Llorente ni kama alichelewa kufikia mpira. Ferran Torres akamtazama Joao Black, amepeleka mpira eneo ambalo ameshindwa kufika Joao Black. Makosa yaliyofanyika yamewanufaisha na ni kama imekuwa zawadi kwa Ferran Torres. Makosa ambayo yalianza.